Karibu sana waandishi wa habari. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Mimi ndo mkuu wa kitengo cha habari na masoko ndani ya TPBRC. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ambayo pengine mlikuwa mna hamu sana ya kuweza kuifahamu. Na taarifa hiyo mtakuwa mnakumbuka tarehe 5 Oktoba mwaka 2023, TPBRC ilitoa hukumu kwa bondia Hassani Mwakinyo ambaye ni bondia wa ngumi za kulipwa. Na katika hukumu hiyo tulikuwa tumemfungia mwaka mmoja pamoja na faini ya milioni 1. Sasa kutokana na kikao cha maridhiano, mara baada ya hapo, mara baada ya kumfungia Mwakinyo akakata rufaa. Baada ya kukata rufaa akaomba pia na maridhiano ambayo ndio ambayo imetuleta hapa kuweza kuzungumza na kuwapa taarifa wanahabari juu ya hiki ambacho tumewaitia hapa. Na rufaa hiyo ambayo ilihusisha pande zote mbili, lakini ya tatu inakuwa ni TPBRC ambao ndio wenye mamlaka ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Lakini ambaye alisimamia maridhiano hayo ni BMT ambao ni Baraza la Michezo la Taifa BMT. Sasa na kikao hicho ambacho cha maridhiano kilikaa tarehe 6 mpaka tarehe 7 Novemba mwaka 2023. Na kikao hicho sasa ndicho ambacho kimefanya TPBRC tuje na tamko la kuruhusu sasa Mwakinyo kuwa huru kuendelea kufanya kazi zake za ngumi za kulipwa. Hayo yamefikiwa, si kwamba tumeamua tu, tumefikia kwa maslahi mapana ya ngumi, lakini kwanza ilianzia kwa Mwakinyo mwenyewe ambaye ye binafsi kama ametambua kwamba alifanya makosa, kwa maana akaenda kuomba msamaha mbele ya jopo la kikao hicho ambacho kilikuwa cha maridhiano kama ambavyo nimetaja hapo juu, kuwepo na PAF ambao ndo promotion ambayo iliandaa pambano ambalo Mwakinyo hakupanda. Kwa hiyo maridhiano hayo yakamfanya sasa Mwakinyo, Hassani Mwakinyo ambaye ni bondia, akaomba msamaha kwa hekima na busara za kutambua pia kazi ya Mwakinyo kwamba ni bondia na mchango mkubwa ambao umeufanya kwenye ngumi zetu za kulipwa hapa Tanzania na ukubwa wake aliokuwa nao, kwa kushirikiana kwa maana ya PAF Promotion, Mwakinyo wenyewe kambi ya Mwakinyo, TPBRC ambao ni wenye mamlaka ya kusimamia ngumi za kulipwa hapa Tanzania, lakini kwa usimamizi wa karibu kabisa wa Baraza la Michezo la Taifa kwa maana BMT, maridhiano yakaenda vizuri sana, na kwa kutambua kwamba bondia mwenyewe akaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuomba msamaha, basi tukaona ni vema kwa kile ambacho amekitambua tukaanza na hicho kukizingatia sana, na hii ni kwa sababu ya maslahi mapana kwa maana ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Kwa sababu Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania ni msimamizi wa masuala ya ufundi na maadili ya maendeleo hapa nchini, lakini ukizingatia pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao wamekuwa wakisapoti sana michezo mbalimbali ikiwepo ngumi za kulipwa. Tukaona ni vema kwa sababu serikali pia inapenda maendeleo ya wanamichezo lakini na michezo wenyewe. Kwa hiyo tukaona kama commission tumruhusu Mwakinyo kurudi katika majukumu yake ya ngumi za kulipwa. Na ukizingatia kwamba bado tuko katika harakati kubwa sana za kuhakikisha kwamba ngumi za kulipwa zinaenda kuwanufaisha Watanzania, kwa maana wale wenye masumbwi, lakini hata Watanzania wa kawaida, kwa sababu kunapofanyika ngumi za kulipwa kuna matukio mengi sana. Kuna watu wanafanya biashara zao, kuna watu ambao wanatengeneza miradi mingine tofauti na ngumi, mama ntilie. Tukaona kuna umuhimu wa kuzipa kipaumbele kwa maana maslahi mapana ya ngumi za kulipwa Tanzania. Na Mwakinyo ni bondia ambaye kwa hapa Tanzania, hata nje ya mipaka Tanzania, amekuwa akitangaza ngumi za kulipwa. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe amegundua kwamba alitenda utovu wa nidhamu kwenye tukio ambalo haitakiwa pande kwenye pambano, lakini hakupanda.
Tumeona kwa sababu kwa upande wake mwenyewe amekiri kwamba ni kosa na amepiga magoti mbele ya jopo, tukaona ni busara sasa tumruhusu aendelee na majukumu yake. Lakini wakati tunamruhusu kwamba aendelee na majukumu yake ya ngumi za kulipwa, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania imemwandikia pia Hassan Mwakinyo karipio kali la maandishi kumtaka asirudie kuvunja maadili ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maana ya kuheshimu mikataba, kuheshimu hata wadau au kuheshimu mazingira yote ambayo tunayaona yana fursa kubwa sana ya kukuza mchezo wetu wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Kwa hiyo TPBRC tupo macho kwa wakati wote, na hii kumwachia Mwakinyo isitafsirike kama ni udhaifu wa TPBRC, labda TPBRC wamekuwa wanyonge. Hapana, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu watasimama watasema kwamba TPBRC ni commission ambayo pengine wamekuwa waoga au walikuwa wanajaribu tu kwamba kumfungia Mwakinyo, walikuwa wako serious. Najua pengine kutakuwa na maoni kama hayo, lakini kwa maslahi mapana ya commission ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maslahi ya ngumi, kwa maslahi ya Mwakinyo, tuambie tu wengine ambao wengine atafikiri pengine commission ya ngumi za kulipwa Tanzania tutakuwa tumefanya kitu kwa uoga. Hatujafanya kwa uoga. Kitu ambacho tumekifanya kiko sahihi kabisa na tulikuwa serious kumfungia, lakini kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Mtakuwa mnakumbuka Hassan Mwakinyo tokea tarehe 5 Oktoba tumetoa tamko letu la kumfungia kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Kilikuwa ni kipimo cha hata nyewe wanahabari kuamini kwamba Mwakinyo aliamua sasa kushughulisha ubongo wake na kujua kwamba kuna sehemu alikosea, anatakiwa achukue hatua gani, na hatua aliyoichukua inaweza kuwa fundisho pia kwa mabondia wengine kwamba sio kwamba kila mmoja anatakiwa kuja afanye kosa kimakusudi alafu aje kuomba msamaha tutamruhusu kwamba kwa sababu alifanya Mwakinyo. Hapana. Mwakinyo tumempa kama mfano kwamba umegundua hili kosa lako na aliyataka maridhiano, tumefikia maridhiano na tunaenda sasa kwenye hatua nyingine. Hatua nyingine ni sasa karipio ambalo nimetoka kulisema kwamba lazima afate miongozo sasa. Tunataka Mwakinyo awe mfano wa kuiga kwa mabondia wengine. Mwakinyo ni bondia mkubwa mwenye jina kubwa, akipita mtaani Mwakinyo kila mmoja anamfahamu, kwa ana mchango mkubwa sana kwenye ngumi zetu za kulipwa. Tunataka sasa Mwakinyo akawe balozi wa mabondia wengine, kwamba akatoe taarifa kwamba TPBRC, kwa maana Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, ilikuwa serious kabisa kwenye hilo tukio, lakini kwa sababu yeye alichukua hatua ya msingi ya kuomba msamaha, ndio kitu ambacho kimempunguzia. Lakini wengine lazima afuate kanuni na sheria na taratibu. Kamisheni ya ngumi tuko serious kuhakikisha kwamba tunagundua kwamba tumechelewa sana kufikia mafanikio ambayo tulikuwa tunataka kuyafikia kwa muda mrefu. Kuna wadau ambao wanahitaji kuingia kwenye ngumi. Kama kuna watu ambao watakuwa wanaingiza mambo ambayo watasema watatafsiri kama ni uhuni kwenye ngumi, tafsiri yake wadau au watu ambao wangetaka kuwekeza kwenye ngumi wataona pale kuna watu wahuni. Sasa kwa kupitia commission ya ngumi za kulipwa kwa sasa hivi tunataka twende na misimamo ambayo tutaenda kuionyesha katika matukio mengine ambayo tuenda kuyafanya tofauti tofauti, kwa maana TPBRC kwamba tunataka tuende mbele sasa, kwa sababu imelalamikiwa sana kwamba TPBRC imekaa muda mrefu bila kufanya mambo makubwa. Nadhani mtakuwa mnafahamu kwamba tumezindua kuwepo na tuzo, ni hatua ambazo tumeanza kuzifanya. Sasa mtu kama Tosh Cargo ambao tayari wamewekeza pesa, wamewekeza uaminifu juu ya commission, kama kutakuwa na bondia ambaye atainuka kwa sababu tu umekulia mtaani, unaweza kufanya chochote ambacho unajua kwenye ngumi ya kistaili na ukafanya hivyo, hatutasita kuchukua hatua za kinidhamu